Mimi ni Zablon Macharia, nitakuwa naye Priscilla Mwangi kwenye upande wa pili. Nasema karibu. Mbunge wa Juja George Koimburi aliyekamatwa siku ya Jumanne na kuzuiliwa na maafisa wa polisi usiku kucha, hatimaye aliwasilishwa katika mahakama ya Kiambu na baadaye kuachiliwa kwa thamana ya shilingi 200,000. Mbunge huyu anakabiliwa na mashtaka sita ikiwemo kughushi vyeti vyake vya masomo kuanzia mwaka 1994 pamoja na kususia kufika mahakamani alipotakiwa kufanya hivyo. Immaculate Karemi na kina cha taarifa hiyo.
Baada ya kukamatwa na maafisa wa polisi hapo jana na kulazimika kusalia kizuizini usiku kucha, leo hii mbunge wa Juja George Koimburi aliwasilishwa katika mahakama ya Kiambu ambapo alisomewa mashtaka saba ikiwemo kugushi stakabadhi za masomo pamoja na kususia kufika mahakamani mara kadhaa alipotakiwa kufanya hivyo. Kulingana na stakabadhi za mahakama, katika shtaka la kwanza, mbunge huyo anadaiwa kugushi cheti cha masomo ya shule ya upili KCSE kati ya mwezi Novemba na Disemba mwaka wa 1994. Mbunge huyo vile vile anakabiliwa na kosa la kugushi cheti cha kushiriki katika mradi wa upatanishi wa vyuo vikuu vya Afrika Mashariki kutoka chuo kikuu cha JKUAT kati ya mwezi Septemba mwaka wa 2011 na Aprili mwaka wa 2012.
Month of November and December 1994, and in the Republic of Kenya, with the intent to deceive, forged a Kenya National Examination Council certificate, to wit, a Kenya Certificate of Secondary Education certificate, serial number 2015684, purporting it to be a genuine and duly signed certificate issued by the Kenya National Examination Council. True or not true?
Inasemekana kuwa wakati huo huo mbunge huyo aliwasilisha vyeti hivyo kwa tume ya maadili na kupambana na ufisadi, akifahamu fika kugushi stakabadhi ni ukiukaji mkubwa wa kisheria nchini.
You have a fourth count, that is uttering a false document contrary to section 353 of the Penal Code, the particulars being that on the 8th of March 2021, at the Ethics and Anti-Corruption Commission, knowingly and fraudulently uttered a forged Kenya National Examination Council certificate, to wit, a Kenya Certificate of Secondary Education certificate, serial number 2015684, purporting it to be a genuine and duly signed certificate issued by the Kenya National Examination Council. True or not true? You have a fifth count, that is uttering a false document contrary to section 353 of the Penal Code. The particulars being that on the 8th day of March 2021, at the Ethics and Anti-Corruption Commission, knowingly and fraudulently uttered a forged Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology certificate of participation in the East African Universities Accession Project, serial number JKU stroke NF stroke E1 stroke 2011 to 2012 stroke C6, purporting it to be a genuine and duly signed certificate issued by the Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. True or not true?
Koimburi alikamatwa na maafisa wa polisi nyumbani kwake eneo la Juja Jumanne asubuhi na kusafirishwa hadi katika makao makuu ya DCI kwa upelelezi zaidi. Awali ikidaiwa kuwa alikamatwa kutokana na matamshi yake kuwa serikali ilitumia shilingi bilioni 13 kwa kampeni ya Raila Odinga kuwa mwenyekiti wa tume ya AUC.
Yesterday, Your Honor, when our client was arrested by the DCI, when we appeared before and we were making an application for bail, we are laying the basis for it. Your Honor, when our client was arrested yesterday, he was presented before the DCI, Serious Crime Unit. The offense that we signed the precautionary court statement to was about cybercrime.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Asante Karemi. Aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Malava Malulu Injendi ameombolezwa nyumbani kwake jijini Nairobi na wabunge wa bunge la kitaifa. Wabunge hao wakiongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula Wamemkumbuka Injendi kama kiongozi aliyejitolea kuwahudumia wakazi wa Malava na Wakenya kwa jumla. Mbunge huyu anatarajiwa kuzikwa tarehe 4 mwezi Machi nyumbani kwake eneo la Malava, kaunti ya Kakamega, kama anavyoarifu Mary Kyalo.
Wabunge wa Bunge la Kitaifa wakiongozwa na Spika Moses Wetangula walikusanyika kutoa risala za rambirambi nyumbani kwa aliyekuwa mbunge wa Malava Malulu Injendi katika mtaa wa South C jijini Nairobi.
In the home of our departed brother and colleague Moses Malulu Injendi, a third term MP of Malava constituency in Kakamega County. As you all know, we lost Malulu Injendi some 2 days ago after a short illness. He has been in hospital for the last 1 month.
Wabunge wakimsifia Injendi kama kiongozi aliyejitolea kuwahudumia wenyeji wa eneo bunge lake na kwa juhudi zake katika kuboresha elimu nchini kupitia nafasi yake kama naibu mwenyekiti wa kamati ya elimu bungeni.
Malulu Injendi was one of the respected members of parliament out of his dignity, his output in the house, his commitment to parliamentary work, his commitment to committee work. As you know, he was the vice chair of the Committee of Education that is chaired by Honorable Meli. And every single member of parliament has eulogized Honorable Malulu Injendi as one of a kind that we need in this country.
Wabunge hawa wakiahidi watasimama na familia ya mwenda zake Injendi hadi pale atakapopumzishwa tarehe 4 mwezi Machi.
We as parliament have put ourselves forward at the disposal of the family that we will work with them up to the 4th of March, when he will be buried in his constituency in the town of Malava in Kakamega, and we will all be there to join the family, his constituents and his friends to give him last respects.
Aidha, wamemwomboleza pia aliyekuwa seneta wa Baringo William Cheptumo na aliyekuwa mwenyekiti wa muungano wa walimu wakuu nchini KEPSHA Johnson Nzioka.
Equally important, Parliament lost the senator for Baringo, the Honorable Cheptumo, who was also a third termer in Parliament, having served in the National Assembly for 2 terms, and he was serving his third term in the Senate. He also has had some prolonged ailment, and as a House of Parliament, we have the grief of losing 2 members at the same time.
Spika Wetangula ametoa wito kwa Wakenya kuziombea familia za walioachwa katika wakati huu mgumu.
Today, Parliament is in a state of mourning, and we ask all Kenyans to pray for the souls of our departed colleagues as we pray for the souls of all other Kenyans who in one way or another have lost their lives, including the chairman of the Primary Heads Association, Mr. Nzioka. We pray that their souls rest in eternal peace.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Una mwanya wa kulonga nasi 0782705705. Unatazama kutoka maeneo gani? Taarifa za Undugu ziko vipi? Tupo mbashara katika maeneo mbalimbali, Kakamega, Narok, upande wa Turkana, upande wa Kiambu, Nairobi. Kwa hivyo una mwanya wa kulonga nasi. Sasa nifululize hadi katika majengo ya bunge na ambapo hali ya nipa nikupe ilishuhudiwa katika bunge la Seneti wakati maseneta walipokuwa wanaendelea kutoa hisia zao kuhusu sababu zilizopelekea aliyekuwa mgombea wa kiti cha tume ya Umoja wa Afrika Raila Odinga kupoteza katika uchaguzi uliofanyika Jumamosi iliyopita. Na japo baadhi ya maseneta wanaounga serikali waliyapongeza mataifa yaliyopigia Kenya kura, baadhi ya maseneta hasa wa upinzani wamekashifu serikali kuhusu jinsi ilivyovuruga uchaguzi huu.
It broke my heart, for example, Mr. Speaker, to see certain people celebrating, including leaders. I must add that unfortunately, some of them sit in this house, Mr. Speaker, posting messages and saying, "Oh, I'm glad so-and-so lost." Really? In the 21st century? That was a new law for me, Mr. Speaker. Prime Minister Raila Odinga, you don't have to agree with him politically, but he has earned his space He has made his mark.
Look at what you're having at KICC today. One group is at KICC parading themselves, and you are insensitive to the issues that we are supposed to be the arbiters of two people who are fighting on the African continent. So when M23 are coming to Nairobi to come and have a meeting here with our president, the simple fact that they came here put everybody onto suspicion mode.
If you don't have that evidence, when are you ready to provide the evidence?
Mr. Speaker, what I said is that the M23 made contact, and indeed the president of Kenya's responsibility was for him to start negotiating with them and the Rwandese government.
For Raila Odinga, as our candidate, as a statesman, as a Kenyan, Mr. Speaker, to stand on the annals of history and look for this seat, Mr. Speaker, I want to congratulate him. It is not easy. Even in local elections, like ward elections, we have seen people who say, "We will run, we will run." But when the real game is called, they are nowhere to run even for a ward election, Mr. Speaker. And that will happen in 2027, Mr. Speaker.
16 baada ya saa 2. Sasa niruhusu kwanza niweze kusoma ujumbe huu. Undugu TV tunawapata live and clear hapa Kanjonga, Narok. Ni Mwalimu Paul na mke wangu Christine. Asante kwa kutazama. Wengine endelea kulonga nasi, mwanya upo 0782705705. Nazama nikiibuka nitakuwa nakuuliza hili swali, nani msema ukweli kati ya Rais William Ruto na naibu wake Profesa Abraham Kithure Kindiki? Swali hilo tutalijibu na taarifa ile ambayo itakuwa nakujia, kwa hivyo usicheze mbali.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Karibu tena kwenye awamu ya pili. Rais William Ruto na naibu wake Profesa Abraham Kithure Kindiki wametofautiana kuhusu idadi ya wanakandarasi wanaojenga barabara ya kutoka Mandera ikielekea Rhamu, Gari, Elwak, Kobo, Kotulo, Tarbaj, Wajir, Samatar, Modogashe hadi Isiolo. Rais Ruto akisema tayari wanakandarasi saba wanaendelea na ujenzi wa barabara hiyo, ila siku ya Jumanne naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki alikuwa amedokeza kuwa wanakandarasi 11 ndio wanaendelea na ujenzi wa barabara ile, japo amesisitiza kuwa barabara ile itajengwa. Haya yamejitokeza wakati wa kutia saini mradi wa umeme utakaotumia miale ya jua wa takriban bilioni 10 na utakaofaidi kaunti 14 hasa za kaskazini mashariki mwa bonde la Ufa na hasa maeneo yale ya kaskazini mashariki. Ujenzi wa barabara ya kutoka Mandera ielekea Rhamu, Gari, Elwak, Kobo, Kotulo, Tarbaj, Wajir, Samatar, Modogashe hadi Isiolo imeibua hisia mseto hasa katika mitandao ya kijamii.
Ndio barabara itoke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremuke Modogashe, ifike Isiolo, iende Nairobi. Watu wa Northern Kenya wakae kama Wakenya wengine.
Rais William Ruto akionekana kushangazwa na jinsi Wakenya wamekuwa wakimkejeli baada yake kutangaza mpango wa ujenzi wa barabara ile, akisisitiza kuwa barabara ile ya kilomita 700 itajengwa.
Let me tell you, good people, in this country sometimes we take matters of life and death as if it is a joke. I am committed to delivering on that 750 kilometer of road from Isiolo to Mandera.
Rais Ruto akisema wanakandarasi 7 ndio wanaendelea na ujenzi huo, ila naibu wa rais Profesa Kindiki akisema ni wanakandarasi 11.
That piece of infrastructure is being developed, and I want to confirm here that there are already 7 contractors on the ground to make sure that that road is done.
This government is going to construct a road from Isiolo to Mandera in the next 2.5 years. There are 11 contractors on the ground as we speak, each with a stretch of about 100 plus kilometers.
Haya yamejitokeza wakati ambao Rais Ruto alikuwa anahudhuria kutiwa kwa saini ya ujenzi wa mradi wa umeme wa miale ya jua utakaofaidi kaunti 14 kutoka maeneo ya kaskazini mwa Kenya na bonde la Ufa.
Today's event is more than just a contract signing. It is a reaffirmation of our unwavering commitment to inclusive development. It sends a clear message that no Kenyan, regardless of location or background, will be left behind in our nation's march to progress.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amehuzunishwa na jinsi hali ya usalama inaendelea kudorora katika taifa la DRC na kuendelea kuenea zaidi. Wakati wa kikao na Baraza la Usalama amedokeza umuhimu wa kuheshimu utawala na uhuru wa mataifa yanayojisimamia na pia kutumia njia za kidiplomasia kusuluhisha utata. Haya yanajiri wakati ambao kikosi cha Uganda UPDF kimeingia mji wa Bunia, Kongo kuimarisha usalama. Fred Wambua na taarifa kamili.
Hofu ya uhalifu wa M23 na makundi mengine yanayopigana na serikali ya DRC inaendelea kuongezeka kila kuchao, kwani wanachangia maafa, watu kukimbia makwao na hata kuzorotesha maendeleo. Kutokana na mapigano hayo, serikali ya Uganda imepeleka kikundi maalum cha kijeshi UPDF katika mji wa Bunia ulioko mashariki mwa demokrasia ya Kongo kwa ajili ya kuimarisha usalama zaidi dhidi ya makundi haya na pia kuwalinda wakaazi wa eneo hilo.
UPDF!
Haya yanajiri baada ya kundi la M23 kuonekana kupiga hatua zaidi na kuuteka mji wa Goma na Bukavu, jambo ambalo limeshinikiza mikutano ya mara kwa mara kufanyika kujadili kwa kina suluhu mwafaka kusitisha mapigano hayo. Katibu mkuu wa Muungano wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, wakati wa mkutano na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, akihuzunishwa na jinsi uhalifu huo unazidi kuenea kila kuchao.
As this Council knows well, peace is getting pushed further out of reach to the Democratic Republic of the Congo and beyond. Terrorism and violent extremism remain persistent scourges, and we see a dark spirit of impunity spreading. The United Nations remains the essential, one-of-a-kind meeting ground to advance peace, sustainable development, and human rights.
Aidha, ametaka wanachama wa Umoja wa Mataifa kufuata kanuni na sheria kulingana na mkataba wa kuheshimu utawala wa nchi huru na kutumia diplomasia wakati wa kutafuta suluhu.
It also calls on member states to live up to their commitments enshrined in the UN Charter and the principles of respect for sovereignty, territorial integrity, and the political independence of states. It reaffirms unwavering commitment to abide by international law and prioritize the peaceful settlement of disputes through dialogue. And it recognizes the role of the United Nations in preventive diplomacy.
Zaidi ya wakimbizi 10,000 kutoka Kongo wamelazimika kupata usaidizi Burundi kuhofia mapigano yanayowaacha bila makazi. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Asante Wambua. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru amewarai wakazi wa eneo la Mlima Kenya kupuuzilia mbali siasa za migawanyiko zinazoendeshwa na wanasiasa wanaowataka kujitenga na serikali. Gavana Waiguru amewaomba wenyeji wa eneo hilo kutoasi serikali ya Rais William Ruto kwa sababu za uchochezi kutoka kwa viongozi wasiokuwa na ajenda ya maendeleo kwao. Gavana Waiguru aidha amesema kuwa licha ya kuwa na idadi kubwa ya watu, eneo hilo haliwezi kubuni serikali bila ushirikiano kutoka kwa maeneo mengine humu nchini.
Siasa za Kenya zimebadilika, na kama hauamini, mimi nitakwambia ungojee mwaka wa 2027. Siasa za leo sio siasa za mdomo, sio siasa za matusi, sio siasa za fitina. Wananchi wanaongea kitu moja tu kwa upande wa viongozi wamechaguliwa, wanaongea mambo ya kazi, si ndio? Lakini sasa tunasema tulizeni nini? Tulizeni nini? Sasa ni wakati wa kazi, na sisi ndio nimesema, sisi viti zile tuko nazo hatukuletewa kwa nyumba. Tulizunguka Kirinyaga kuomba. Sisi tumefanya campaign Kenya mzima, na ukiangalia mtu aongei, usimpimanishe ukamdharau tafadhali. Kuna mengi tumeona na kuna mambo ambayo tunajua. Kuna wale walikuweko wanasema huyu gavana Waiguru hawawezi kwa sababu hawa wanapiga makelele sana, wanajua kumobilize, ngoja utaona. Siku moja tu tukawanyamazisha.
Sasa natoka Kirinyaga navuka mpaka naingia kaunti ya Embu. Sikiza haya kusikitisha, maafisa wa polisi eneo la Kiritiri kaunti ya Embu wamenasa gari lililokuwa limebeba kilo 1500 za nyama ya punda iliyokuwa inasafirishwa kuelekea jijini Nairobi. Mshukiwa mmoja aliyekuwa anaendesha gari hilo na washukiwa wengine watatu wakinaswa wakati wa msako huo. Maafisa wa polisi wanashuku nyama hiyo ilikuwa inasafirishwa katika masoko mbalimbali ya nyama jijini Nairobi, kama anavyoarifu Maria Sebastian.
Wenyeji wa kaunti ya Embu wametahadharishwa kujiepusha na ununuzi wa nyama isiyokaguliwa au kutoka sehemu wasioijua. Hii ni baada ya kilo 1500 za nyama ya punda kunaswa na maafisa wa polisi usiku wa Jumanne zikisafirishwa. Maafisa wa DCI walilikamata gari hilo mida ya saa 6 usiku kando ya barabara kuu ya Kiritiri, huku wakishuku kuwa nyama hiyo ya punda ilikusudiwa kusambazwa kwa masoko mbalimbali jijini Nairobi.
Tutoke hapa tuende paka mahali hiyo nyama imechinjiwa, tuone ni wapi na wamekuwa wakichinjia hapo ama ni leo peke yake wamechinjia hapo. From there tutajua the steps we shall follow kuhakikisha mwananchi akuli nyama ambaye sio halali.
Tukio hili linajiri miezi mitatu baada ya polisi kukamata mizoga 20 ya punda iliyochinjwa eneo la Runyenjes. Daktari wa mifugo Arthur Njiru akisema Wakenya wako katika hatari kubwa ya kuambukizwa magonjwa yanayotoka kwa nyama iwapo watakula nyama iliyochinjwa kwa mifugo wasiojulikana.
Embu tumekuwa na ugonjwa Mlipuko wa ugonjwa inaitwa kimeta ama kwa kimombo inaitwa anthrax kutoka mwezi wa Disemba. So tumeulizwa tuweze kuwajibika sana wakati tunaangalia nyama yeyote yenye inasafirishwa ili kuepukana na wananchi kupatana na madhara ya ugonjwa wa anthrax, na ndio tuweze kuimarisha afya ya wananchi.
Kulingana na afisa wa afya ya umma eneo la Embu Magharibi, John Njagi, matukio haya mawili yanaashiria mtandao tata wa uchinjaji haramu wa punda katika kaunti ya Embu, akiwataka wakazi kuwa makini wanaponunua nyama.
Tukakagua nyama, tukapata nyama ni ya punda na haikuwa imekaguliwa, hatujui pahali ilikuwa imechinjiwa. So tumefanya audit, we are yet to give out the report, we are yet to seek court order to dispose the meat today. Kaaji wa Embu, tafadhali tujihadhari na nyama ambazo hatujui pahali zimetoka. Embu, kuleni nyama ambaye mnajua ni halali.
Sebastian Maria, Undugu TV.
Jaji Mkuu Bi Martha Koome ameshinikiza ushirikiano wa idara mbalimbali za serikali katika kuimarisha vita dhidi ya ufisadi humu nchini. Akizungumza katika kongamano la Baraza la Haki na Masuala ya Kisheria kaunti ya Mombasa, Koome amesema kuwa baraza hilo linabuni mikakati ya kukabiliana na ufisadi itakayozinduliwa mwezi Machi ili kupiga jeki vita dhidi ya ufisadi humu nchini.
We all have a primary role in creating awareness. We have to walk this journey with Kenyans, assuring them they have to say no to corruption and uphold us to account to what we call zero tolerance to corruption. We have to prevent corruption at all costs in all our institutions. We have to support the investigating arm. We have also to protect the witnesses who owned very crucial evidence that will enable our institutions deal with issues of corruption firmly. We have to prosecute these corruption cases efficiently and expeditiously. We have painstakingly developed a draft anti-corruption strategic guiding framework to which we are finalizing here and which we are going to launch in the month of March. And this is the framework that is guiding each and every one of us on how to effectively address the issues of corruption in all its facets.
Mamlaka ya kusambaza dawa nchini KEMSA inazidai serikali za kaunti takriban shilingi bilioni 3.5. Maafisa hao wa KEMSA wakitaka serikali hizo kuhakikisha kuwa wamelipa deni hiyo kwa haraka ili kudumisha huduma bora za afya. Semi hizi zimejitokeza katika kaunti ya Mombasa wakati wa kongamano la kuhakikisha mpango wa afya kwa wote umefaulu.
Of course, there are issues that are on our way, issues of long outstanding debts by counties and other stakeholders that we do business with. We are in talking terms with them, and governors and the management of counties. We're really in talking terms to have these debts settled as soon as possible through very, very proactive measures, making use of the prevailing laws that have been enacted around the Facility Improvement Fund, the Social Health Authority, and all that. So at least we are trying to surmount the challenges one by one.
Na sasa tunaambiwa zaidi ya watu 19.5 million wameweza kuenroll kwa SHA program. Na sisi kama KEMSA, we play a very, very critical role kwa hiyo program ya SHA kufaulu. Na nataka kueleza Wakenya ya kwamba sisi kama KEMSA tumejitayarisha, tuko tayari Kuplay our role kuhakikisha ya kwamba madawa zinapatikana katika nchi yetu.
Nafunga na spoti. Katika michuano ya UEFA barani Ulaya, Bayern Munchen ilitoka sare ya bao 1-1 na Celtic, mechi kati ya AC Milan na Feyenoord ikiisha bao 1-1, Club Brugge ikicharaza Atalanta mabao matatu